NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala ash-shahra Ramadana sayyida ash-shuhur wa dha'afa fihi al-hasanat wal-ujur. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu innahu ghafurun shakur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أفضل من صام وصلى وزكى، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي التي لا يقبل الله سواها من الأعمال، ولا يرحم ولا يثيب إلا أهلها، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alijalia mwezi wa Ramadhani kuwa ndiyo kiongozi na msimamizi wa miezi mingine 11 iliyobaki katika miezi 12 ya mwaka mzima, na akajalia matendo mema yanayotendwa na waja ndani ya mwezi huyu anayalipa maradufu. Na muhimidi na kumtukuza Mola wangu na nikimshukuru, hakika yeye peke yake ndiyo ana haki ya kuwasamehe viumbe wake na ndiyo ana haki ya kushukuriwa ukweli wa kushukuriwa. Lakini kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake, yeye mpweke, yeye mmoja ni muumba, na vyote vilivyobaki tunavyojua, tusivyojua, tunavyoona, tusivyoona, vyote ni viumbe. Na ninakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu. Yeye mwalimu bora, yeye mja bora aliyofunga somo ambaye hakuna mfano wake katika umma huyu, aliyejitolea akazitoa zaka hakuna mfano wake katika umma huyu. Amani na salama kutoka kwa Allah zimimilikie Rasulu umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na sahaba zake kiramu watakasifu, na wote miongoni mwa waumini watakuwa tayari kufuata nyayo na mafunzo ya mtume huyo. Ya Rabbi, nakuomba nijalie mimi na waumini wote tu miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tuutafute ucha Mungu, tuutafute ucha Mungu, kwani ucha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala hapokei matendo isipokuwa matendo ya wacha Mungu. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu anapokea matendo ya wacha Mungu, na ucha Mungu Allah hawahurumii na kuwarehemu na kuwapa thawabu isipokuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu kiupata utakuwa ngao. Maisha tunaishi katika dunia ni maisha ya mitihani. Utakapopatwa na mtihani ukahitaji msaada wa Mungu, kwa kuwa uko na ucha Mungu, Allah atakuwa tayari kukuokoa na kukutoa katika mitihani hiyo. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua kifua chako, utayatambua mengi ya kheri na utakuwa mwepesi kuna kuchangia, na ukichangia Allah ameahidi ni deni atakulipa. Ukiupata ucha Mungu, neema yoyote utakayoipata hata ikiwa ndogo, kwa ucha Mungu ulionao utatambua kwamba si ushapu wako wala si kwa kuwa unastahiki kukipata hicho kuliko wengine, lakini ni Allah amekupa na utamshukuru, na ukimshukuru ameahidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala atazidisha. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa bishukri tadumu ni'am, kadiri mnamshukuru Allah kwenye neema alizokupeni, shukrani yenu kwake inapelekea neema hizo ziweze kudumu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuamrisha, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi mliokubali kuwa Allah ndiyo Mola wenu na mkakubali kuwa Muhammad ni mtume kwenu. Allah anasema kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa, mmehimizwa, mmefaradhishiwa mfunge, si kwa kuwa Mungu anakuoneeni, hapana. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa desturi na kawaida kwa wale waliokutangulieni kuanzia zama za Adam mpaka Nuhu na waliokuja mpaka mwisho kwa Isa ibn Maryam, nyumati zote zilikuwa zinafunga na nyinyi fungeni. Malengo ni nini? Allah anasema la'allakum tattaqun, ili muweze kuupata ucha Mungu. Tumuomba Allah atujalie Ramadhani ikiondoka iondoke ili hali sote tumeupata ucha Mungu. Allahumma amin. I'lamu ibadallah anna al-gharada min as-siyam laysa jamu al-hasanati faqat wa innama al-gharadu al-azim huwa nataiju al-a'mali ala al-qulub, fa a'malu al-qulub aham min a'mali al-jawarih. Waja wa Allah, tambueni vyema kwamba Allah aliposema la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu, na ucha Mungu nafasi yake kwenye kiwiliwili cha binadamu ni rohoni. Mtume alisema attaqwa hauna, ucha Mungu ni hapa. Na malengo ya Allah kutuletea somo tufunge, ambayo ndiyo ibada kuu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Hakuna ibada inayoshinda kufunga, na ndiyo makusudio makubwa ya ujio wa mwezi wa Ramadhani. Kutiba alaykum siyam, ndiyo malengo makubwa. Makusudio na malengo sio kufunga kwa lengo la kukusanya tu mema, kwa lengo la kukusanya tu thawabu, hapana. Lakini malengo makuu ya saum ni matokeo ya matendo yako mema uliyoyatenda katika muda wa siku 29 au 30 za mwezi wa Ramadhani. Matokeo ya hayo matendo tuyaone katika maisha yako yatakayobaki kwenye miezi 11 baada ya Ramadhani kuondoka. Kwa kuwa uchamungu nafasi yake ni moyoni na swaumu ni njia ya kuupata uchamungu. Ukiupata uchamungu ni kwamba nafsi yako itajawa na ikhlas. Kila utakachokuwa unakitenda utakitenda kwa kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hautatenda kwa kutafuta sifa kwa watu. Ukipata uchamungu, ukiteleza kwa kuwa binadamu, utarejea haraka sana na kufanya toba kwa Mola wako, kwa kuwa una uchamungu, unajua Allah ana uwezo wa kuweza kuniadhibu duniani kabla ya akhera. Ukiupata uchamungu utamtukuza Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtukuza. Ukiupata uchamungu, roho yako, nafsi yako, mtima wako utakuwa na nuru na utamwogopa Mwenyezi Mungu na utayatenda matendo ambayo yatakuwa ya ngao ili usipate adhabu ya Allah duniani na akhera, na utakuwa mwepesi kutekeleza amri zake Allah. Ndugu zangu Waislamu, hadithi tatu katika nyingi katufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tuzipitie tuzikusanye. Hadithi ya kwanza, mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Ya pili anasema man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ya tatu anasema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithi ambayo msikitini zimetajwa sana. Atakayefunga Ramadhani kwa kuamini kuwa ni amri ya Allah na kutaraji malipo kwa Allah, itaondoka Ramadhani kafutiwa madhambi yake. Atakayesimama usiku wa Ramadhani akasali sala za usiku kuanzia tarawehe na witri na zile atakazowezeshwa, Ramadhani ikiondoka amedumu hivyo ndani ya Ramadhani kwa kuamini kuwa ni amri ya Allah na kutaraji ihtisaban thawabi min Allah, na kutaraji malipo kwa Allah, Ramadhani itaondoka amesamehewa yaliyotangulia katika madhambi. Na yule atakayebahatikiwa akasimama katika usiku wa Lailatul Qadri akafanya ibada yoyote katika usiku ule wa cheo, Ramadhani itaondoka ili hali amesamehewa madhambi yake, kama atasimama au atafanya ibada hiyo imanan wa ihtisab, kwa kuamini kuwa ni amri ya Allah na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi hadithi tatu ukizichakachua kwa kina, kama Muislamu mwenye akili kama wewe, unatakiwa ujiulize kwa nini Mtume akakazia hayo maneno mawili, imanan wa ihtisab. Kuna siri gani? Wakatusaidia masalafu salih, waja wema waliotangulia, wakasema ma sirru qawluhu imana wa ihtisab, sirru qawluhu alayhi salatu wassalam tanbihan lianna mu'dhama an-nas yu'adduna al-ibada 'adatan biduni ihdari an-nafs. Malengo na makusudio ya Mtume kusema ukitekeleza hayo kwa kuamini kuwa ni amri ya Allah na kutaraji malipo yake, ndio utapata hayo matokeo ya kufutiwa madhambi yako. Ni kwa sababu Mtume anatujua kwamba wengi katika Waislamu sio Ramadhani yao ya kwanza. Kwa hiyo kuna wengi wanafunga, kuna wengi wanasali tarawehe, kuna wengi wanatoa sadaka Ramadhani kama ada, kama mazoea, sio kama kuhisi kuwa ni ibada kuu. Mimi na wewe tumediriki Ramadhani, Mungu tumempa nini? Wako wenzetu katika nchi zile ambazo tumezoea, tunapokuwa tunaongea tunasema ukitaka amani na usalama kaishi katika duwali al-Khalij, kaishi katika nchi za Kiarabu, Saudia, Dubai, Emirat, Qatar. Kule una uwezo wa kutoka mji huyu mpaka mji huyu saa 8 ya usiku na hakuna mwizi wala nani atakuzuia barabarani. Lakini kwa sasa kila mwenye akili anaelewa kwamba hakuna usalama na hakuna amani, na si ajabu pengine hata kuna misikiti hawasali sala za tarawih kwa wakati. Mimi na wewe tuko katika nchi yetu hii ambayo iko kama ilivyo, kuna usalama wa kuenea, kuna amani ya afya kwenye kiwiliwili, kuna amani ya uwali kwako, na Allah amekupa gao la kupata futari na daku, neema iliyokuwa kubwa. Katika kumshukuru Allah, funga kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kukupa amani hiyo, na simama usiku kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Usichukulii kama ni Ramadhani kama zile zingine, wala usichukulii kama ni Ramadhani itaondoka na ingine itakuja. Ya kesho anayejua Allah subhanahu wa ta'ala, pengine ikawa ndiyo Ramadhani yako ya mwisho. Imanan wa ihtisaba. Swali la pili, limadha ya'muruna Allahu bisiyam ay bilimsak an at-ta'am wash-sharab wash-shahwa. Tumesema ibada kubwa ndani ya Ramadhani ni swaumu. Kutiba alaikum siyam, mmefaradhishwa kufunga. Kwa nini Allah anatuamrisha tufunge? Na kufunga kama alivyosema as-sawm huwa al-imsak, ni kujizuia, ani ta'am, na kula, washarab, na kunywa, wa anil mufattirat, na yale ambayo yanatengua swaumu, min tului alfajiri sadiq, kuanzia alfajiri sahihi inapochomoza, kwa maana adhana ya pili, ila ghurubi shams, mpaka pale wanaazini magharibi, jua limezama, ndio umefunga. Kwa nini Allah akatuamrisha tufunge? Kuna siri gani kinyume na hili ambalo kila mmoja analiona kwenye aya la'allakum tattakun? Maana ndio majibu kila mtu anayajibu, ndio. Kuna siri gani? Allahu akbar. Allah tuzidishie ufahamu, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ukikaa Ukatafakari, ukarudisha akili yako nyuma nyuma kule, saumu yako ya kwanza, uko kijana kijana, pengine haujabaligh, unaelekea kubaligh, ile ya kwanza ulifunga Ramadhani yako ya kwanza, kama sio ya kwanza ya pili. Ukikumbuka vizuri, sina shaka inawezekana kuna siku saumu ulifunga na uliingia ndani ukanywa maji au ulichukua ulichochukua ukala, kitu ambacho kwa leo hata wewe umelala usingizi wa mchana, akaja mwanao akakufifitika kitumbua kinywani, hauwezi kukila. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu umefunga. Wakati ule zamani ulifunga, lakini ulikula. Kwa nini leo hauli? Liannaka taarifu anna Allaha yuraqibuk, kwa sababu unatambua, unaelewa katika maana ya saumu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakufuatilia, ukweli wa kukufuatilia. Kwa hiyo ni kila au ni kinywa naiharibu saumu yangu, hauwezi kufanya kitu kama hicho, na ndiyo malengo makubwa ya saumu. Kilichobaki ni kimoja. Kwa nini hilo unalolielewa ndani ya Ramadhani kuwa Mungu anakufuatilia katika kazi zako, haufanyi ghish au wasondeki watu? Katika wale wenye vimada na visaga ndani ya Ramadhani wanatengana kwa kuwa wanajua Mungu anawafuatilia. Katika wale wasiosali ndani ya Ramadhani wanasali kwa kuwa wanajua Mungu anawafuatilia. Katika wale ambao ni waongaji ndani ya Ramadhani hawafanyi mabaya kwa kuwa wanajua Mungu anawafuatilia. Mungu wa Ramadhani ndiyo Mungu wa miezi mingine na ndiyo Mungu wa uhai wote. Kwa nini hili Mungu anakufuatilia Ramadhani lisiingii kwenye akili yako na nafsi yako kwamba Allah kila siku hata nje ya Ramadhani Allah anakufuatilia, ili umuokope Mwenyezi Mungu kweli wa kumwokopa. Na ndiyo maana yake mwisho kule kama conclusion, la'allakum tattaqun, ili tuupate ucha Mungu. Allah atujalie tulikumbuke sana tunapotaka kuteleza, tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu la ta'khudhuhu sinatu wala naum, Mungu achukuliwi na usingizi mkubwa wala mdogo. Na ndio ile hadithi ya mtume wetu Muhammad ambayo tumefunzwa miaka mingi. Mtume anasema ittaqillah haithuma kunta, mche Mungu, muokope Mungu popote utakapokuwa, hata ukiwa chumbani peke yako, umefunga mlango, una simu yako, unatizama unayoyatizama, ittaqillah, muogope Mungu. Ni kweli hakuna binadamu anakuona, lakini Mungu anakuona. Unamsumbua mke wa mtu au mke wa mtu anamsumbua mume wa mtu, Allah anakuona. Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku hiyo siri zitakuwa wazi, hakuna atakayekuwa na nguvu ya kuziwia na kuficha ya kwake wala nguvu. Allahumma asturna fawqa al-ard, Mungu tustiri tuko hai, wasturna tahta al-ard, na utustiri tutakapokuwa tuko ndani ya tumbo la ardhi, wasturna yawma al-ardh, na utustiri hiyo siku tutakuwa mbele yako tunasimama, ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, ukilielewa hilo, jitahidi pia uelewe kwamba katika maana ya saum, maana yake halisia, anna siyam taubatan lillah, katika maana ya saum pia ni mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana jitahidi ndugu yangu, usiwi ulivyo kimwenendo na kitabia na kimsimamo ndani ya Ramadhani, usiwi kama jinsi ulikuwa nje ya Ramadhani. Kama nje ya Ramadhani ulikuwa mcha Mungu, ndani ya Ramadhani zidisha ucha Mungu. Na kama nje ya Ramadhani ulikuwa asi, fajir, mfanya maasi, mtu mchafu, ndani ya Ramadhani muonee aibu Allah subhanahu wa ta'ala, badilika, kwa sababu katika maana ya saum ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili utalielewa vipi? Umeacha chakula chako ambacho asili ya chakula kwako ni halali, umeacha kinywaji chako ni halali katika mchana wa Ramadhani, umeacha shahwa starehe zako ni halali, alafu akili yako inashindwa kuzingatia moyo mchana, uache kabisa ya haramu. Yaani mtu hali anajilinda pia katika shahawa, alafu mchana unatongoza, unatongozwa, unaiba, unagavua. Una akili kweli? Vya halali vyenyewe umeviacha na ndio halali kwako, alafu unashindwa kuelewa kwamba vya haramu ndio min babi aula, ndio vinatakiwa vipaumbele kuacha, unavitekeleza. Na ndio maana Mtume akasema, man la yada qaula zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillah hajatan an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wetu, anasema yoyote hatoacha kusema uongo ili hali amefunga. Uongo ni haramu. Yoyote hatoacha kuzagaza upuuzi, kucheza dami, kucheza ludo, wakati mwingine kwa mambo yengine yasiokuwa na faida na wewe kwenye dunia yako na akhera, ubishi usiokuwa na faida. Anasema mtu kama huyo, Mungu hana haja uache kula na kunywa eti kwa hoja umefunga. Umefunga nini? Unapofunga ulimi wako ufunge, macho yako yafunge, tabia yako ifunge. Katika maana sahihi ya saum, katika maana sahihi ya kufunga, mahabbatullahi alhaqiqi ni mja kumpenda Mungu ukweli wa kumpenda. Nini maana yake? Tabia ya binadamu tulivyoumbwa, kila binadamu anajipenda, kila mwanadamu anajipenda, lakini wazazi, Allah tulindie wazazi wetu na wale ambao wazazi wetu washatangulia, Allah tunakuomba warehemu. Lakini mzazi yoyote, awe baba awe mama, kwa mapenzi anayokuwa nayo kwa mwanaye, yuko tayari yeye akose kile anachokitaka, lakini mwanaye akipate. Na hayo utaelewa ikifika wakati wa laidi, kama mzazi anapata dogo, yuko tayari akose sandala au kanzu, lakini wanaye wavae. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala alitangaza akasema, kullu amali ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Matendo yote Muislamu anatenda anajitendea mwenyewe, alhasanatu biashri amthaliha, akitenda moja anamlipa thawabu kuanzia 10 ila 700 dhaif, mpaka 700 na zaidi. Kisha Mungu akasema illa siyam, isipokuwa saumu. Hata kama unafunga wewe, Mungu anasema fa innahu li, hiyo ni ya kwangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndio ninalipa. Kwa hiyo kwa kuwa saumu ya Allah na Allah tunampenda, ndio huwa tunadai kwenye miezi mingine. Kama vile vile mzazi anaachaga anachopenda kwa ajili ya mwanaye amempenda zaidi, na sisi tunaacha chakula tunachokipenda mchana na kinywaji tunachopenda mchana na shahawa kunako wake zetu na wake kunako waume, kwa sababu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati wote kwenye maisha yetu tutampenda Mungu ukweli wa kumpenda, tutafaulu duniani na akhera, na hatutakuwa na unafiki kwenye matendo yetu, kwa sababu tutanasihiana, tutakemeana, tutahimizana, wala nakhafu fillahi laumata laim. Na wakati tunafanya hayo kwa ajili ya Mungu tunampenda, hatutaogopa lawama ya mwenye kulaumu. Allah atujaze ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, katika maana sahihi ya saum, min maani siyam, kwa mwenye kufunga ni siyamul akhlaq, mtu kufunga alafu matokeo yanatokea, unakuwa na tabia njema. Hawa tunaoishi nao duniani ambao si Waislamu, hata wao katika mazungumzo yao kuna nyakati wanateta, wanasema kwamba turarindiriye yuko ukwezi kw'Ramazani guhera, ubu abisilamu bari mu mafungo, ubaravye umengo n'abamarayika bagenda ku isi, abantu bose ni ntore. Wanasema hivyo kwamba acha tusubiri Ramadhani ishi, kwa sababu hivyo Waislamu wako ndani ya kufunga. Ukiwatazama utasema ni malaika wa Mungu wanatembea kwenye ardhi. Kila mwenye kimgusa anakwambia mwezi wa toba, mwogope Mungu. Hata wale vijana wetu wanaopiga habu hawagusi, anamwambia mwenzake mwezi wa toba tutubie. Sasa wanasema tusubiri Ramadhani yarudi, maana wanawajua Waislamu kama baada ya Ramadhani kuna wale wanarudi katika ule uchafu wao. Allah awalinde na tuongoze sote kwa pamoja. Kwa hiyo katika maana ya saumu ni kuwa na tabia njema. Hata hawa ambao si Waislamu wanaelewa kwamba ndani ya Ramadhani Waislamu wana tabia njema. Ukiwa na tabia njema njema, wallahi thumma wallahi huwezi kuingia motoni. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya kwanza anasema akmalul mu'minina imanan ahsinuhum khuluqan, Muislamu aliyokamilika imani yake ni yule mwenye tabia nzuri kuliko wengine. Kwenye hadithi nyingine Mtume akasema aqaribukum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa. Allah tujalie miongoni mwa hao. Mtume anaitoa ofa, anasema aqaribukum minni, watakaokuwa karibu na mimi zaidi peponi, Ni wale ambao walikuwa na tabia nzuri kuliko wengine katika binadamu. Allah, tumemwamini mtume na tunampenda mtume na hatukumuona. Ya Rabbi, tujalie tu miongoni mwa wale watakuwa karibu na Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, ili ufaulu katika Ramadhani yako, zingatia haya mambo matano. La kwanza, azilu kulla shay'in yahulu bainaka wa baini rafi al-a'mal. Kaa chini, tafakari kuanzia siku umefunga mpaka leo tarehe 10 na ngapi. Kama kuna chochote unakijua kwamba chaweza kuwa ni sababu ya kuzuia matendo yako yasipandi, kiondoe, ikiwemo kama kati yako wewe na ndugu yako yeyote unayemjua kuwa hakuna uhusiano mzuri. Ukitoka hapa, muahidi Allah, wasiliana naye, hata kama alikukosea msamehe, ili matendo yako na wewe yafanye nini, yapande. Kama ulikuwa unagavua ndani ya Ramadhani, acha ili matendo yako yapande. Kama kuna haramu haramu uliteleza ukaacha, ili matendo yako yapande. La pili, himu bil amali saliha. Ni kweli tumefunga na alhamdulillah tunasimama kadiri ya jinsi Allah tuwezesha kusali usiku, lakini tia hamu, muahidi Mwenyezi Mungu, mwambie nitatenda matendo mema, nitasali tarawih yote iliyobaki na usiku 10 la mwisho, hata kama sikwenda msikitini, sintokubali usiku uishe isipokuwa nimesali kwa uchache rakaa mbili. Ukimwahidi Mungu na ukawa mkweli, wallahi hata ikitokea ukapitiliza kwa usingizi, Allah anakupa tiki kwamba umepatia, kwa sababu innamal a'malu binniyat, Mungu analipa kutokana na nini? Na nia. Ya tatu, jitahidi sana, ihdharu tafwiti al-amali salih, jitenge mbali na kupitwa na matendo mema, na haswa nikikusudia sala za jamaa ndani ya Ramadhani. Hakuna ibada bora ndani ya Ramadhani kama faradhi, sala hizi tano. Jitahidi sana usali, maana kuna watu wanajitahidi kwenye daku kwa kutafuta thawabu za daku, halafu wanachelewa kusali sala ya alfajiri kwa jamaa. Unatafuta suna alafu unakosa faradhi, maanake unakuwa umeelewa kinyume. Jitahidi sana kile unachojua ni faradhi, ni lazima kisikupiti, kitekeleze. Kisha kubwa ndani ya Ramadhani inajuzu, Mtume ametuhusia kuwa na uroho wa kuharakia kufuturu. Azana ikitoka tu tafuna kitu au kunywa maji, kwa sababu Mtume asema utakuwa na kheri, la yazalu ummati bi khairin ma ajjalu alfitra wa akharu sahur, umma wangu utakuwa ndani ya kheri pindi ambapo utakuwa unaharakia kufuturu na unachelewesha daku. Kwa hiyo usisali magharibi kabla haujatia chochote ili uweze kuzipata hizo faradhi. Alafu la mwisho kabisa, akthiru dua fi hadha shahr, zidisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi. Imethibiti kwenye hadithi sahihi kwamba mwenye swaumu kuanzia muda wa alfajiri ameanza swaumu mpaka magharibi hajafuturu, huyu muda wote dawatuhu mustajab, dua zake zote anaomba zinapokelewa. Kinyume ya hadithi ambao wengi wamezoea kwamba ni kabla ya kufuturu. Hapana, hadithi sahihi ni muda wote, liswai, muda wote umefunga, dua yako inapanda. Zidisha sana kumwomba Allah ili aweze kukupokelea. Na katika kumwomba Mwenyezi Mungu ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu anakuona na anakusikia, na ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ana huruma na wewe, na ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ni mpole, na ukumbuke kwamba Mungu anakupenda, na ukumbuke kabisa kuwa Mungu aliahidi akasema, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo inua mikono yako mwambie, ya Rabbi, ewe Mola wangu, fa innaka tara hali, hakika unaiona hali yangu, matatizo yangu nayaona, matatizo yangu nayajua, udhaifu wangu naujua, ufakiri wangu naujua, sina kazi, wengine labda tuna maradhi. Ya Rab, Mola wangu, ilaika altaji, wewe ndio nimekuelekea na ulisema nikuombe utanijibia. Ya Rabbi, niondolee hili tatizo. Allah subhanahu wa ta'ala, ukimwomba kwa usulubu kama huyo na mwingine, Allah ni Rahim na Allah ni Ghafur na Allah ni Ghafar, Allah na huruma na Allah ni msamehevu na Allah ni mwingi wa kusamehe. Tumtake sasa Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Yawezekana ikawa ndio ule muda pia ambapo anapokuwa anapokea pia dua za wenye kuomba. Hakika yeye ndio mwingi wa kusamehe. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alituchagua sisi wachache katika wengi wanaopatikana eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku neema hii ya Uislamu. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hiyo, na laiti ya kwamba asingetupa Uislamu Allah, tungekuwa kupata hasara kama wengine. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi na swahabazi kiramu takasifu na wote tutakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu, ninamalizia usia wangu kwenu bila kuisahau nafsi yangu. Jitahidi sana kwenye akili yako, uzingatie kwamba hii ndio Ramadhani yako ya mwisho. Ujitoe, uitendee haki ipasavyo, na Allah akikujalia ukadiriki nyingine utamshukuru bila shaka, lakini shaitani asicheze na akili yako ukashindwa kuitumia fursa hii, kwa sababu kifo hakitokudiriki isipokuwa utajutia. Kama ulikuwa unatenda mema utajuta kwa nini hukutenda mema zaidi, na kama ulikuwa unatenda madhambi utajuta kwa nini haukutubu kabla ya wakati. Umri wetu ni mfupi, si ajabu maisha ambayo tumebakiza ni mafupi kuliko ambayo tuko na ambayo tumeshatekeleza. Kilichobaki kila mmoja ajiandae na safari ambayo haina shaka ya siku ambayo mtu ataondoka duniani. Ukiteleza tubia, na ukimkosea mtu mtake msamaha, na ukikosewa pia na wewe toa msamaha hata kama haujaombwa msamaha, na ujitahidi sana uweze kuwa na huruma kwa wale madhaifu, nikimaanisha mayatima, mafakiri, wajane, maskini na wale ambao wanapita barabarani hawana cha kuwasaidia. Wakumbukeni, kwa sababu ndiyo mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala huruma wake unazidi. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe na unatendea familia yako. Ukipata ucha Mungu, Allah atakulindia familia yako hata ukishakuwa umeondoka dunia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri llah wa hubban bi rasulihi naqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda allahumma an khulafa'il arba Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، وبلغنا شهر رمضان أواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن بخير وعافية وسلامة، وبارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا كلنا مباركين أينما كنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.